Na taswira Jamila ni jinsi ilivyo katika eneo hili. Tuko katika eneo la First Avenue hapa katika eneo la Eastleigh jijini Nairobi, mojawapo ya maeneo ambayo yameweza kuwekwa ndani ya vile vizuizi ambavyo serikali imeweza kutangaza hii leo, na ni kama unavyoona hali ilivyo sasa ni Wakenya tu wanaendelea kuingia ingia ndani. Kumbuka kwamba kuna yale makataa ya kutotoka nje ya kila siku ambayo yanaendelea ya kuanzia saa 1 hadi saa 11 asubuhi, na wapo wengi ambao bado wako nje kufikia sasa, na tumeweza kuona wengi na pia wakiwa na mseto wa hisia kuambatana na maswala ambayo yameweza kutangazwa na serikali hii leo. Kumbuka kwamba kuna wengi ambao wanaendelea kuelekea manyumbani kwao, na tuko katika eneo la mzunguko, ndiposa unasikia kuna kelele za pikipiki kwa wingi katika eneo hili. Kuna wengi ambao tulisema nao hisia zimseto kuambatana na swala zima la vizuizi ambavyo vimewekwa. Wanasema kwamba wengi wao wanasema kwamba Eastleigh ni eneo la biashara na watu wengi huja na wakaondoka hapo baadaye, lakini na sio wakazi wa eneo hili. Kwa hiyo kuna wengi ambao labda wamepimwa na ikarekodiwa kwamba ni watu wa kutoka Eastleigh, lakini hawakuwa ni wenye kutoka katika eneo hili, kuambatana na yale ambayo tulisikia kutoka kwa wengine. Kuna baadhi tu ya maafisa wa usalama ambao wanaendelea kufika katika eneo hili ili wawe ni wenye kutekeleza ile amri ya kutotoka nje, kwani licha ya amri hile ya kutotoka nje kuwepo, wapo watu wengi ambao bado wako nje katika mtaa huu wa Eastleigh kwa sasa. Na hapo awali tuliweza kuzungumza na baadhi tu ya wakazi katika eneo hili, na mmoja wao ni Ahmed Asmali ambaye ni mfanyabiashara katika eneo hili na vile vile kabisa ni msimamizi wa kimaeneo katika eneo hili. Hebu tusikie alisemaje kuambatana na swala hili.
Whilst we welcome the government initiative, I think it's knee-jerk, I think it's unfair, and I think we need to readjust how we are dealing with this coronavirus pandemic, because at the moment it looks like a punishment. So it will be very unfair for these people unless the government is making efforts to give them stipends. It will be unfair for these people. And also, people are talking about the high number of coronavirus positive results in Eastleigh. It is simply because there has been testing in Eastleigh for 3 days. If, for example, today the government went to Gikomba and tested, I'm sure they'll get over 1,000 positive cases. If they went to the CBD and tested, they will get hundreds and thousands of people who are positive of this coronavirus.
Naam, kama ulivyosikia amekaribisha wito huo wa serikali, lakini pia anasema ni kwa sababu ya vipimo ambavyo vilifanyika hapa ndipo basi waliweza kupata watu wengi ambao wameathirika na ugonjwa huu wa COVID-19. Iwapo vipimo hivi vitapelekwa maeneo mengine, basi itakuwa ni swala la kusubiri. Tunasubiri kuona jinsi utekelezwaji huo utakuwa unaenda katika maeneo ya Eastleigh North, katika maeneo ya Eastleigh South na vilevile kabisa hapa tulipo. Ni baadhi tu ya maafisa wa usalama tayari wanaonekana kufikafika maeneo haya, na ambulensi zinafika kuondoa wale watu ama ile inayojulikana kama COVID evacuation bado inaendelea hadi kufikia sasa. Ndiposa unaona bado kuna watu wengi sana katika maeneo haya. Kwa hiyo ni swala la kusubiri kuona jinsi utekelezwaji wa kafyu utakuwa ni wenye kufanyika katika eneo hili, na utekelezwaji huo pia wa makataa ya kutoingia wala kutoka katika eneo hili la Eastleigh kwa muda wa siku 15 zijazo utakuwa ni mwenye kutekelezwa. Kwa sasa tutakuwa tunaondoka tuende kwenye vizuizi pale ambapo vizuizi vya barabarani vimewekwa. Kama unaona tu hapo ni maafisa wa usalama tayari wamefika, na wengi wa wananchi walikuwa bado nje, na ndio wanaendelea kuelezwa tu wawe ni wenye kuingia ndani kwamba makataa haya hayajakoma kwa sababu ya yale mengine ya kutotoka na kuingia katika eneo la Eastleigh. Jamila, taswira ambayo unaiona mbele yako sasa ni maafisa tu wa usalama wakijaribu kuwauliza madereva kwa nini wako nje hadi wakati huu na ni nini haswa kinaendelea, ili wawe ni wenye kutojipanga na kuwa ndani kabla ya saa 1 kufika.
Asante sana Hassan Mugambi kwa